Lakini baada ya kuja kuangalia kile kizimba hakiwezi hata kumwaga gunia ya vitunguu, wakati mimi nina vitunguu na nina viazi. Kwa hiyo ninacholalamikia kupitia serikali yetu, ili swala waliangalie tena, kwa sababu kama mimi namwaga viazi na vitunguu na kile kizimba yani hakitoshi hata gunia moja hilo yenyewe la vitunguu halitoshi. Sasa je, kwenye viazi nitamwaga wapi na biashara zingine naweka wapi?
Hivyo kuja kuhoji kuhusu vizimba, tunaambiwa tutoe 45,000 na tukate kitambulisho cha ujasiriamali ndipo tupate vizimba. Mfanya biashara kama mimi niliyokuwa mdogo mdogo, 45,000 nikichanganya na kitambulisho napata kama gharama 70,000. Gharama hiyo kwa mimi sitaiweza. Nikiomba serikali tufikirie tuanze biashara, mambo ya malipo yaje baadaye.
Ndani, lakini wakatuambia wale madalali na watu wengine italazimika kwamba tutakuja kupewa eneo la chini la kupanga. Sasa isitoshe, kitu ambacho sisi kinatuchanganya akili, wakati kabla tujakuja kukatiwa vipande, walikuja baadhi ya watu wachache wamekuja kukabidhiwa viwanja wakiambiwa kama ni madalali, na wakati hao miongoni mwa hao sio madalali, wao ni wanafanya biashara za kupanga tu. Madalali wameachwa, madalali ambao wale wanapokea mzigo na nini, unaona. Na isitoshe, yani kwamba zile fomu ilitakiwa kwamba kwanza ilitakiwa watu wote tuitwe kwa pamoja ili waweze wakati wanaamua kugawa wagawe baada ya watu wote kukubaliana kwamba taratibu zetu ziko hivi, wangekata vipande hivi, lakini sio kama ule utaratibu ambao wametumia wao jana. Unaona, wakati tumekaa wakaitwa watu wachache na kuja kukabidhiwa vipande vya eneo.
Nizungumzie tu kuhusu swala la kuhamia hapa. Leo ni tarehe 1 na ndio siku ambayo tulikubaliana tuhamie hapa. Sina maana ya kwamba tumeahirisha kuhamia. Mpaka sasa naongea niseme tu kwamba tunahamia leo tarehe 1. Na ziko taratibu tu ambazo zilikuwa hazijakaa sawa, ambazo zilifanya sasa tusiweze kuhamia kwa ile asubuhi mapema. Lakini pia kutokana na biashara zetu sisi na utaratibu wa kibiashara jinsi ulivyo, tuliona basi tuendelee kukaa pale Tandale ya zamani kutoka asubuhi walau mpaka mida ya mchana mchana, ndipo tupate wasaa wa kuhamia moja kwa moja hapo. Ninaamini kuanzia saa 8 saa 9 vilago vya wafanyabiashara vitaonesha moja kwa moja kwamba labda watu wanaanza kuhama kutoka Tandale ya zamani kuja Tandale mpya. Na kutoka sasa hadi muda huu ambao nauzungumzia sio muda mrefu sana utafika. Kwa hiyo anayohitaji kumsaidia ndugu yake kwa ajili ya kuhama, niseme anaweza akaja au anaweza akaona. Lakini pia kwa hali iliyoko hapa sokoni inaonyesha moja kwa moja kwamba watu wana mwitikio wa kuhama, kwa sababu watu ni wengi, kuna watu wanaandaa mazingira, wanaandaa maeneo. Lakini niseme kitu kimoja, hapa sokoni watu wameomba kisheria iwe.
Na tunaendelea kuzitatua. Lakini kwa ujumla ni kwamba kama unavyoona soko liko tayari kupokea wafanyabiashara. Na sisi baraza la madiwani tuliagiza management kwamba tunataka kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 soko lianze kufanya kazi. Na tunashukuru wameitikia vizuri na watendaji walikuja wakatengeneza taratibu zao, na leo tunahamia kweli kama unavyoona. Hapo unachokiona sasa ni mpangilio wa ugawaji, kwa sababu walikuwa na taratibu za kujaza fomu za kujaza. Kwa hiyo wiki hii nzima ilikuwa ni maandalizi. Kwa hiyo maandalizi sisi kwetu yameshakamilika. Kilichopo sasa hapa ni ugawaji wa frame wale waliolipia, ugawaji wa vibanda, ugawaji wa vizimba, ugawaji wa maeneo mengineyo. Kwa hiyo maana yake leo hazuiliwi mtu kufanya biashara. Sisi tushafungua rasmi, lakini kwa sababu ndo wanagawiwa, kwa hiyo mtu imekuwa ngumu kubeba na biashara yake moja kwa moja kuja. Lakini naamini baada ya kugawiwa huku watu wataanza kupanga bidhaa leo na kesho, na tunaendelea hivyo hivyo mbele. Hapa tuna idadi ya wafanyabiashara kubwa kiasi, kwa sababu mpaka sasa takwimu nilio nayo tuna wafanyabiashara wanaotoka kwenye soko lile la zamani la Tandale ambao tunawahamishia hapa. Maana yake orodha iliyoko pale rasmi kwenye ofisi za viongozi wa soko pale ni zaidi ya 550. Kwa hiyo wakati sasa tunahamia hapa, wamejitokeza watu wengine ambao ni nje ya wale ambao walikuwa wanafanya biashara kila siku. Kwa hiyo maana yake tunatarajia kuwa na wafanyabiashara hapa kwa ujumla wake kuanzia vizimba, zile frame na maeneo mengine zaidi ya 600, pamoja na mama ntilie wale wa matunda na ya mama lishe, sorry ndio Kiswahili sahihi, lakini ndio hao hao sisi kwetu tunaita mama ntilie. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba litachukua sio chini ya wafanyabiashara 600 hapa.